Hii ni Mtoro TV.
Kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo ambalo halina ikhtilafu, lazima wote tumpende. Usipompenda Mtume sallallahu alayhi wasallam utampenda nani? Lakini tuangalie wenzetu namna gani walimpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama. Angalia mfano wa masahaba, tamtaja mmoja tu. Mmoja katika masahaba ni Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu. Habari zake huyu bwana ni nyingi mno, lakini tuelezee katika vita ya Uhudi, vita ambayo ilikuwa ikizungumzwa. Saidna Abu Bakar radhiyallahu anhu alikuwa anasema ya kwamba kinara wa mchezo katika vita ya Uhudi alikuwa ni nani? Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu ta'ala anhu. Talha ni katika wale masahaba 10 waliobashiriwa pepo, na yeye aliifahamu mno hii aya Allahu tabaraka wa taala aliyosema, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim. Katika vita ya Uhudi yalitokea yaliyotokea, ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam haonekani, watu wakatafuta haonekani. Na hii vita ya Uhudi ni vita ambayo Waislamu tulipata kichapo. Sawa, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alielekeza masahaba hawa wapigane wasitoke katika eneo hili, na ili watoke ni amri yangu mimi Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakisikia ndio watatoka. Na hapa hata wale wanaoingia katika majeshi na kadhalika wanaelewa ya kwamba katika vita mtu akidhibiti anga akakumaliza, ama sivyo? Hamna wanajeshi humu eh? Mtu akidhibiti anga akakumaliza. Sasa ilikuwa Khalid ibn al-Walid vita hii alikuwa anapigana upande ambao unawapiga Waislamu, wakachezea chape sana hawa makafiri. Baada ya muda, kitu kilichotokea, wale maswahaba wa juu walivyoona wa makafiri wanapotea, kwa maana washapoteana, wakasema tayari tushawapiga, wamekimbia, twendeni tukachukue ngawira. Wakawa wanateremka kwenda kuchukua nini? Ngawira. Mmoja au wengine wanawaambia ya kwamba msiende jamaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam sikatuambia tusishuke mpaka amri. Hapo anatakiwa uchukue mafunzo, kiambiwa ni subiri subiri kweli. Masahaba yaliwakuta haya. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anapata sharaf kubwa. Miongoni mwa mambo aliyoyafanya ni as-sam'u wat-ta'a, kusikiliza na kutii kutoka kwa kiongozi ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kitu ambacho kinafanyika, huyo Abdullah alienda kulingania majini usiku. Mtume aliuliza nani ataenda na mimi? Abdullah akasema mimi nitaenda. Walivyofika, Mtume alimwekea alama tu, bwana, hapa usivuke, ukiingia huku ndani sina dhamana na wewe, na ukitoka huko ukikimbia shauri yako. Basi yule bwana alikuwa amekaa, yasemekana alikuwa anaona vitu vya kutisha, ile mijini inakuja inamtisha, inaunguruma mbele yake, akifikiria nikimbie, akasema nikikimbia litanikuta shauri yangu, niingie nikachunguze yanayotokea ndani. Dhamana ya Mtume haipo. Kwa hiyo walikuwa namna hiyo. Sasa huyu Talha, sababu ya kuwa man of the match mnaita katika mpira, si ndio? Kinara wa mchezo, si ndio? Alikuwa Talha kwa sababu baada ya ile vita kuwa mambo yamekuwa tena shagala bagala, yeye akatoka. Baada ya ile hali shagala bagala, Mtume akatoka na maswahaba 12 wa Kiansari, akiwemo na Talha ibn Ubaidillah. Tizama mapenzi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kwa huyu Talha. Kipindi anafika moja kwa moja, wamekaa sehemu, mara makafiri wanakuja.
Kipindi makafiri wanakuja, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anawauliza hawa aliokuwa nao, man lilqaum, nani atayesimama kupigana na hawa watu? Talha akasema, ana ya Rasulallah, mimi ewe Mtume nitapigana nao. Mtume anamwambia kama anta, tulia kama ulivyo. Man lilqaum, nani atapigana nao hawa? Anainuka sahaba wa Kiansari, anaenda anapigana nao. Baada ya kupigana, yule sahaba anauawa. Wale watu wanazidi kujipanga na kushambulia. Mtume anauliza man lilqaum, nani mwingine? Talha anajibu ana ya Rasulallah, mimi. Mtume anamwambia kama anta, tulizana kama ulivyo. Walienda wanauawa wale masahaba, walikuwa 11, Talha wa 12, sawa. Kila Talha akisema naenda mimi, Mtume anamwambia tulizana kama ulivyo. Wanaenda wanaenda, walivyomalizika wale 11, Mtume anaona watu wanakuja, anageuka, man lilqaum, nani? Talha anasema ana ya Rasulallah. Mtume anasema nenda kapigane nao. Talha alipewa nguvu, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale wanaofanya kazi ya Mwenyezi Mungu, kupambana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Allah huwaongoza. Talha alienda akawa anapigana, alitoa kichapo cha watu 11 wale waliokufa, kana kwamba wale 11 wako pamoja naye wanapigana kupambana na makafiri. Nakupa mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tulisema lazima ufanye difaan an sunnati, ulinde sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu anaonyesha mapenzi. Mimi binafsi huwa sijawahi kupinga maulidi, kwamba maulidi hayafai, sijawahi kupinga maulidi, sawa. Lakini matendo yanayofanyika katika baadhi ya mikusanyiko ya maulidi, unasema hapa hata mtume kusogea hawezi kusogea. Si tunafahamiana eh? Maulid ni kufurahikia mazazi ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili jambo ni jambo lina ikhtilafu, sawa. Baadhi wanasema yafaa, baadhi wanasema hayafai. Yako mengi mfano wake. Mashindano ya Qur'ani yanafaa, hayafai? Jibuni waumini, yanafaa hayafai mashindano ya Qur'ani? Naam, yanafaa. Maulidi yanafaa, hayafai? Naam. Kuna yanafaa na kuna hayafai. Kwa nini mashindano ya Qur'ani yafae alafu maulidi yasifae? Kuna vipimo huwa vinaletwa vya ajabu kabisa. Kullu muhdathatin bid'ah, hii hadithi ni sahihi, sawa eh? Inakuja kuletwa ule uzushi ule, si ndio? Unatajwa ule uzushi wa maulidi. Mtu anaweza akakuchorea, Mtume alifanya maulidi? Kama Mtume alifanya maulidi, mlango wa tatu alisoma nani? Abubakar au alisoma nani? Wewe mwenyewe hapana bwana. Sawa, kama Mtume hakusoma maulidi, si ndio? Unakuja unabananishwa tena pembeni, unaulizwa Abubakar katika khilafa yake alisoma maulidi? Umar alisoma maulidi? Ali alisoma maulidi? Utaletewa mwisho ambiwa haya maulidi hayana maana, si ndivyo eh? Mashindano ya Qur'ani, Mtume alifanya mashindano ya Qur'ani? Na kama alifanya, mshindi wa kwanza alipewa zawadi gani? Abubakar alifanya, mshindi wa kwanza alipewa zawadi gani? Uthman alifanya, mshindi wa kwanza alipewa zawadi gani? Huyu anauliza huku, huyu anauliza huku, si ndio mijadala yetu tulionayo? Mwisho wa siku jibu linakuja, tunaofanya mashindano ya Qur'ani tunafanya kwa ajili ya kuilinda Qur'ani, kwa ajili ya kushawishi watu wahifadhi Qur'ani, watu waipende Qur'ani. Mwisho wa siku na upande huu wanasema tunafanya maulidi kwa ajili ya kuhamasisha watu wampende na kumjua na kumsoma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunafanya maulidi kwa ajili ya kushawishi jamii imjue Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-umuru bimaqasidiha. Huyu kashakwambia lengo langu ni hili na huyu lengo langu ni hili, wote amletea ya kwako. Hapa tutagombana mpaka kiyama kinasimama.
Yaani mwenye msimamo wake maulidi inafaa atakwambia maulidi inafaa, na mwenye msimamo maulidi haifai ataendelea kukwambia kuwa maulidi haifai. Lakini wale wanaobishana kwa ajili ya maulidi, nguzo za swala ziko ngapi? Hao hao nguzo za swala ngapi? Mambo yanayotengua udhu mangapi? Unakuta misikiti yetu haina haja ya mijadala yetu hii mfu, bali misikiti inabidi ipewe elimu na mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tukirudi kwa Talha ibn Ubaidillah, alitembeza kipigo mno. Baada ya kutembeza kipigo, ilifikia hatua akapigwa panga katika mkono wake. Ukiangalia katika baadhi ya vitabu, kila mtu akijikwaa na la kwake hapa. Kuna mwingine akijikwaa mtume we, kuna mwingine mama angu, kuna mwingine akijikwaa bonge la tusi mpaka unashangaa kwani tatizo nini? Lakini kuna mwingine akijikwaa, kila mtu jaribu tu kuangalia ile hali inayokukuta baada ya kujikwaa. Basi Talha alivyosema has, Mtume baadaye akamwambia, yani lau kama ungesema bismillahi wangekunyanyua malaika kwenda mbinguni, alafu tena wale watu wangekuwa wanakutizama. Kwa nini awe man of the match katika hii vita ya Uhudi? Mama Aisha radhiyallahu anha anasimulia ya kwamba ilifikia hatua anaenda kumwangalia Talha ibn Ubaidillah, alikutwa ana majeraha zaidi ya 70 mapanga, yani kapigwa mapanga, majeraha ya mapanga, kuna majeraha ya mikuki, kuna majeraha ya mishale, zaidi ya majeraha 70. Alikuwa analinda sunna za nani? Za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo baadhi ya watu yale maulidi yenyewe, yani dume zima linakata viuno kabisa. Yani unajiuliza huyu ndio maulidi gani haya? Yani unawapa kazi hata wale watu wanaoenda maulidini na kutetea maulidi kusema kwamba maulidi yanafaa. Lakini yako baadhi ya maulidi ukienda mwenyewe unatafuta dosari uipati. Yani unatafuta dosari kwamba hapa nitoe dosari upati. Wanaume wapo kule, wanawake wapo kule, zinasomwa nini Qur'ani, baada ya Qur'ani itasomwa maulid. Ile kitabu cha Barzanji ni sira kama ilivyo sira nyingine. Leo unaposoma sira ya Ibn Hisham, sijui ukisoma sira ya Mubarakfuri, ukisoma sira gani, na yule mtunzi wa Barzanji sema yeye alikuwa mtaalamu tu wa mashairi, akawa kaweka katika mfumo wa mashairi. Leo wako baadhi ya watu hapa mama yake mtume hawamjui. Kuna mtu utamuuliza bibi yake mtume mzaa mama nani, mwekee hata 50,000, labda Google ndo atajua jina la bibi yake mtume ni nani. Kuna mtu mwingine muulize babu yake mtume nani, hamjui. Muulize huyo Messi, atakutajia Messi kijiji alichozaliwa, atakutajia mshahara anaolipwa, atakutajia kila kitu. Mtoe hapo, mlete kwenye wachezaji wa kibongo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tukienda twende nayo, lazima tutambue mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni wajib, na kama yale mambo tuliyoyasema lazima tujitahid kulinda sunna zake. Hatuwezi kusema tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam alafu tena mafunzo yake hatuyashiki. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Mafunzo ya Mtume bebeni, yale aliyowakataza Mtume wacheni. Leo watu wengine wako kwenye maulidi hayo, mtu kasuka, wapo kwenye maulidi kafuta bangi, ndo pale mnatia ishkali, yale mambo yanaonekana hayafai. Watu wanaomsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam wamsifu kwa utaratibu maalum, na wale wanaofanya hafalati za kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam wafanye kwa utaratibu maalum. Kusifiwa Mtume kasifiwa na Mwenyezi Mungu, kasifiwa na maswahaba. Ukija kwenye beti au kina Hassan ibn Thabiti walifanya sana, lakini jiulize, lini Hassan ibn Thabiti alikata miuno kwenye kumsifu Mtume? Lini? Ziko video, tafuteni. Unakuta video mwenyewe unashangaa, yani unasema hapa gharika ikiingia wanaangamia wote hawa. Ni maulidi ya aina gani haya? Yani kweli ndio Umar ibn al-Khattabi angekuwepo na yeye katika maulid, Omar naye angecheza cheza alegeze miuno kama wewe mwanaume wewe. Hili jambo halipo. Kwa hiyo kuwe na kipimo, tusichupe mipaka ya kuharibu dini yetu. Hili ndio ambalo tulikuwa tunakumbushana kwa siku ya leo. Tumpende sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bila mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hatuwezi kufanya kitu chochote. Bila mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hatuwezi kuwa watu wa maana. Bila mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama hatutoweza kuipata nini? Pepo ambayo Allahu tabaraka wa taala ametuwekea. Lakini kabla ya kumpenda tumsome. Nafahamiana eh? Tumsomeni kwanza, tukishamsoma hayo mengine yatafata. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.